Mimi nataka niwaambie wale wanasema tumeanza siasa, wacheni kuhara mapema. Siasa bado, siasa bado, ama namna gani? Sasa mnasema hii na siku tukianza siasa yenyewe, si mtakimbia? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mkiona tumeanza siasa sasa, watu mwambie tulize boli, mambo bado, siasa bado. Hii ni mambo ya maendeleo, na tukitoka hapa tunaenda maneno ya stima, tukitoka pale tunaenda maneno ya maji. Kesho mimi nakuja hapa Bumala, tunajenga soko kubwa ya milioni 350 hapa Bumala. Ni kweli ama si kweli? Hapa tumetangaza jana tunajenga nyumba 2,000. Tunahitaji vijana wa Busia. Vijana wa Busia muko? Hiyo manyumba 2,000 tunajenga hapa, tunahitaji vijana zaidi ya 3,000 wakuja kufanya hiyo kazi. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Vijana mko? Mko tayari? Mwambie hawa bado tunapangana na kazi. Siku ya siasa ikifika tutakuwa pale. Ati nasikia kuna wengine watu matapeli wanaanza kusema ati nimeanza siasa. Nimeanza siasa gani? Hii kazi ya stima ni ya siasa ama ni mambo yenu? Mambo ya barabara ni mambo yenu ama ni mambo ya siasa? Mambo ya aggregation hapa ya vijana hawa wapate kazi ni mambo ya siasa ama ni mambo ya maendeleo? Hawa watu wangoje, maneno bado. Mambo ni mbichi, mambo bado. Wangoje ama namna gani? Tuko pamoja jameni? Wangoje kwanza, wacha tupangane na maendeleo. Kuna siku siasa itafika na tutajua vile tutafanya. Ama namna gani? Watu wa hapa Nambale tumekubaliana? Mnasema tuungane ama mnasema tutengane? Mimi nimeamua ya kwamba tutatengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali nani amepiga kura upande gani, bila ya kujali nani wa mrengo gani, bila ya kujali nani wa chama gani, kwa sababu sote ni ndugu moja. Sisi wote ni watu wa nchi moja. Sisi wote kwa mapenzi ya Mungu ni Wakenya, na hakuna mmoja mkubwa kuliko mwenzake ama wa maana kuliko mwenzake. Sisi wote ni ndugu moja. Na wauliza watu wa Nambale na Busia, jameni, mkubali tushirikiane, tufanye kazi pamoja, ndio tupeleke Kenya yetu mbele. Mumekubali tuungane? Mmekubali tuungane? Si mnajua mimi nilishindana na baba? Si nilishindana na Tinga? Si nilishindana na Mheshimiwa Raila Odinga? Lakini leo si mimi ndio namuunga mkono mstari ya kwanza apate cheo ya African Union Commission? Ni kwa sababu siasa ya Kenya si uadui. Siasa ya Kenya ni mashindano, lakini baada ya hiyo tunaungana kwa sababu ya umoja wa taifa letu la Kenya, tukijua ya kwanza ya kwamba Raila Odinga akiwa kiongozi wa Afrika, hata na sisi Kenya tutafaidika kwa sababu ni mmoja wetu. Ama mnasemaje watu wa Nambale? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale viongozi wote wafisadi, wale incompetent, wale viongozi ambao ni wezi, wale ambao ni wa ukabila na wale ambao ni wa ubinafsi hawana nafasi katika Kenya hii. Ndio mliona wale walikuwa wanajaribu hiyo biashara walitembea wakitembea, ama namna gani? Tunaelewana? Sasa wanajaribu kutupatia lecture huko msituni. Wewe ambaye some incompetent people who were removed because of incompetence and because of corruption and because of theft and because of ethnicity and negative personal things, you want to give us lectures on how Kenya should go where? Hakuna nafasi ya watu kama hawa. Ama mnasemaje watu wa Busia? Mnataka watu wakuja watuambie hapa mambo ya shares na mambo ya mitego, ati hawa Wakenya hawafai kwa sababu hawana shares. Hii Kenya si nchi ya shares, hii Kenya ni ya Wakenya wote. Ndio tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na nitasimama kidete. Hakuna mtu atatusukuma kutoka mahali ya kuunganisha Wakenya. Hakuna siasa ya uchuki na ukabila na kuwatenganisha Wakenya itafaulu Kenya hii, kwa sababu Wakenya wamekataa na sisi wote tumeungana na sisi ni kitu kimoja.